Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu kiongozi wa Al Bayan TV online, tunakushukuru sana kuja Manyoni na kushiriki ziara ratiba nzima ya Sharif Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Albidh kutoka nchi ya Kenya, Mombasa, Lamu, kuja nchini Tanzania na kutembea mkoa wa Singida na kuendelea katika ratiba yake katika mikoa yote ambayo anayoenda katika ziara yake. Wilaya ya Manyoni tumebahatika kupata ugeni huu mtukufu na ugeni ambao umepita katika wilaya yetu mwanzo wa mpakani mpaka leo tunaenda kumkabidhi Singida mjini ambako Sheikh wa mkoa anamsubiria na kumpokea. Ziara yetu ilikuwa ina vituo 7. Kituo cha kwanza ilikuwa ni Sukamahela ambako alitembelea msikiti ambao umejengwa pale Masjid Muhammad Ali, na baada ya kutoka pale Sukamahela ambako kuna history kubwa pale, ni katikati ya Tanzania katika njia ya barabara, tulikwenda Kilimatinde ambako nako tumejenga msikiti pale, na msikiti ambao umejengwa na Banat Hawa, watoto wa shangazi zetu na ndugu zetu wanaoishi Omani. Na baada ya kutoka pale tulipata chai na dua, na kisha tukaelekea Sukamahela, tukaelekea Solia ambako umejengwa msikiti pale Masjid Sultani Qaboos ambao umejengwa pia na Banat Hawa. Na baada ya kutoka pale tulikwenda Imam Rabii ambao ni shule ambayo ni pre-primary na shule ambayo imeanza ina miaka 2, sasa hivi imeanzia darasa la kwanza kuanzia nasar mpaka darasa la 6. Na baada ya kutoka pale tulikwenda Masjid Khalif bin Said ambaye amejenga ndugu yetu Al-Nabi ambayo anaishi naye Omani, mume wa mama yetu Mama Zayana, amejenga msikiti ambao kwa majengo pale. Aliongea na Waislamu pale nasaha nzuri ambazo zilikuwa zinaelekeza juu ya elimu. Lakini pia tukampeleka kwenye kituo ambacho ni Jami al-Faruq, kituo ambacho kinaongozwa na Al-Habibi Imamu Nawawi. Ni taasisi kubwa ambayo kwa sasa tunaweka watoto pale ambao toka kwenye mazingira magumu, tunakuja kuishi nao kwa ajili ya kuwafundisha dini, na wale ambao wazazi wao wana mwamko wa kujua umuhimu wa dini, basi watoto wanakuja pale tunawafundisha elimu ya dini. Ni VETA ya Kiislamu ambayo tumeianzisha, tuna mwezi mmoja kwa sasa na tuna vijana 33 ambao tutawafundisha dini na pia tutawafundisha maisha baada ya kutoka kwenye kuabudu, nini wafanye kwa ajili ya jamii yao. Na baada ya hapo tulielekea msikiti mkuu wa Ijumaa ambao ni Masjid Ummul Qura, na hapo aliongea na Waislamu na kutuhusia juu ya elimu na kuipenda dini yetu na kumpenda Mwenyezi Mungu na kuipenda nchi yetu na kuitumia nchi yetu kama ni sehemu ya bustani ambayo ya kuingia ndani ya pepo. Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi ambayo ukifanya kazi kwa bidii ina manufaa makubwa.
Jana katika safari mbalimbali katika maeneo mbalimbali aliyokagua, tumeona miradi mikubwa imefanyika. Wito wako kwa viongozi na wale wenye mali wanashindwa kuzitoa sehemu sahihi?
Swala la kutoa mali ni swala ni muhimu sana katika maisha ya baadaye, katika malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kutoa ni jambo la lazima. La kwanza ni zakatul mali. Watu katika mali zao lazima wakusanye na watoe zakatul mali. Fungu ambalo ni moja katika zakatul mali ni kutoa katika fisabilillah. Lakini watu hawatoi zaka. Zaka ni ambalo ni muhimu na inatakasa, ni security ya mali yako na ni malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka inasaidia maisha yako, ni kinga kwako na ni malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanao wenye mali watoe mali zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanaozipokea mali pia ni wajibu wao kuzisimamia katika maadili yaliyokuwa mazuri na kuzilinda na kuzifanyia kazi. Kama mlivyoona tumejitahidi kufika pale katika malengo. Tunahitaji nguvu ya imani kutoka kwa watu wenye mali na sisi ambao ni viongozi wa dini.
Kitu gani umejifunza kwa kiongozi huyu mkubwa wa dini, wewe kama mratibu ambaye unashughulika na msafara huu?
La kwanza, utulivu katika imani. Ana utulivu mkubwa sana katika imani. Sisi ni wadogo sana kwa umri kwake, ni wadogo pia kwa ilmu kwake, lakini alikuwa anatuelekeza na sisi tukimuomba hawi mtu mkaidi, ni mtu mnyenyekevu sana. Na ni moja katika sifa ya Uislamu, inatupasa kuwa wanyenyekevu. Viongozi wa aina yote ile wanapaswa kuwa wanyenyekevu, wanapaswa kuwa watiifu.
Ni mtu mtiifu sana, mtu mpole sana, mtu rahimu sana, ni mtu ambaye hayuko kwa ajili ya dunia, yuko kwa ajili ya akhira yake ya kesho.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamuhu ala habibina wa shafiina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ba'd. Inshallah tunashukuru sana kutembelewa na Sheikh Sharif Said Jaafar, na kwa kweli tumefarijika sana kuona kata hii ya Solya. Kwa jina mimi naitwa Shaban Juma Ramadhani, mheshimiwa diwani wa kata hii ya Solya, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunafarijika sana na kujiwa na ugeni mkubwa wa Sharifu na mashekhe, shekhe wa wilaya, kuna Sheikh Jamal Kwingwa na Sheikh Nawawi. Kwa hiyo tunashukuru sana kina Sheikh Jabir. Kwa hiyo tunashukuru sana kupokea ugeni. Mungu awabariki sana, asanteni sana na tunawakaribisha na wakati mwingine.
Mheshimiwa Diwani, ujio wa mgeni huu kwako kama kiongozi unakufunza nini?
Kwa kweli najifunza hasa katika dini na katika jamii, kutembeleana ni kheri kubwa sana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ukiijiliwa na mgeni basi ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumefarijika sana, tunajifunza na sisi kutembelea ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Kwa hiyo ndio hivyo ambalo ni kubwa tumejifunza, na amani pia inakuwepo na kufahamiana, na ndivyo nilivyojifunza inshallah.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kufanya safari ya kutembea, kutembeleana na kufahamiana kiujumla. Kwa hiyo nawaasa hasa jamii ya Uislamu tutembeleane, na ndio kheri kubwa inapatikana inshallah taala.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ba'd. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa leo asubuhi kuwa hapa kwa ajili ya kuagana na mgeni wetu Sharif Sayyid Jaafar ambaye tulikuwa naye toka juzi usiku, jana tukawa naye, na nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi katika safari ambayo ilikuwa ina radha na ina uchamungu ndani yake. Alhamdulillah, mimi cha kuzungumza ni faida nyingi tumezipata kutokana na ugeni huu. Tumepata faida kubwa, tumeombewa dua, dua ambayo sisi tulikuwa ndio haswa tunahitaji, kwa maana sisi tunahitaji dua kwa ajili ya mambo yetu mbalimbali, kwa ajili ya shida zetu mbalimbali. Lakini pia tumepata faida ya yeye kupita kwenye miradi yetu, miradi ambayo ndani yake kulikuwa kuna uwekezaji mkubwa, ulikuwa unasuasua kwa sababu ya kukosa baraka za watu wakubwa kama hao, lakini wamefika miradi ile, inshallah kwa uwezo wa Allah itaendelea na itaimarika vizuri zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi kama shekhe wa wilaya nimefurahi kuwa na mgeni kama huyu, na bado naendelea kuomba aendelee kuja tena, na sio yeye na wageni wengine kama hawa, kwa sababu wageni wanapoingia katika mji wanaingia na baraka zao, wanaingia na riziki zao, wanaingia na kheri zao, na wakitoka wanatoka wameacha neema huku, wameacha msamaha kwetu sisi, na hiyo inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonea huruma sisi wakazi wa hapa Manyoni, mkoa wa Singida, kwa namna ambavyo tumeweza kumpokea Sharifu huyu. Kwa hivyo mimi niseme nimefurahi sana kutokana na ujio wake, na nashukuru na naendelea kumshukuru waratibu wote, nawashukuru Sheikh Jamal Juma Kwingwa, Sheikh Njuki Rashid Njuki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na wote waliofanikisha ujio wa ziara ya Said Jafar kufika katika eneo hili. Mimi kama kiongozi na mlezi wa wilaya hii katika Uislamu, jambo hili nilipokea vizuri, na ndio maana tulishirikiana na asubuhi niko hapa kwa ajili hiyo.
Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu tunaelekea kwenye jambo kubwa nchini Tanzania, sensa ya watu na makazi. Wewe ukiwa kama kiongozi wa wilaya hii kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wito wako?
Kuhusu sensa, sensa ni utaratibu kwanza alioanzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu, kila kitu tumekiweka katika vitabu vilivyokuwa vimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kulla shay'in, na kila kitu tumekihifadhi fi lauhin mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua idadi ya kila kitu kiko katika dunia hii. Hakuna kitu ambacho kiko hapa Allah asikijue. Maana yake alikihesabu. Maana yake na sisi wenyewe tumehesabiwa. Kwa nini sisi tusijihesabu? Sensa ya kitaifa ina faida kubwa. Moja ni kuleta umoja wa kitaifa, lakini pia taifa lijue kupanga bajeti yake vizuri. Tunaweza tukaletewa Manyoni pesa ambazo zilikuwa hazitoshi kwa idadi ya watu. Watu ni wachache, lakini zimeletwa nyingi ambazo zingesaidia sehemu nyingine. Ama watu ni wengi, zimeletwa chache ambazo zingeweza kuongezwa.
Utajuaje takwimu ile? Lazima uwe na sensa. Taasisi yoyote, nchi yoyote, rasilimali watu ndio rasilimali ya kwanza inayoleta mipango yote ya maendeleo. Kwa hiyo rasilimali watu ni muhimu sana kujua mpo wangapi, ili kusudi mpange mipango ya maendeleo. Kwa hiyo jambo hili halina rai hapa ya mtu aseme labda hii ni bidaa, hichi hakikuwepo wakati wa Mtume salama. Hapana, sensa ilikuwepo tangu na tangu, hata maswahaba walihesabiana, hata mitume ambiai wote walihesabiana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuhesabu na ataendelea kutuhesabu, na sisi tumehifadhiwa katika lauhin mahfudh. Hakuna mtu anayeweza akasema mimi sina idadi kwamba tapitwa. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwa Waislamu wote wilaya Manyoni na Tanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku ya kutoa ushirikiano kwa wale makalani watakayokuja kukuuliza zile ndondoo kwa lengo la kutaka tujue tuko wangapi, serikali iweze kupanga mipango yake. Kwa mimi naunga mkono jambo hilo la sensa na nahamasisha na kuambia watu ambao wanashaka na sensa, sensa ni salama.